Huenda msanii na mwanamitindo Hamisa MOBETTO maarufu kutoka hapa nchini Tanzania na rapa maarufu kutoka nchini Marekani wa kuitwa Rich Forever ama Rick Ross wapo katika penzi zito baada ya wawili hao siku ya jana kuonekana katika mapozi tata wa kila bata huko Dubai, katika moja kati ya maeneo ambayo yameweza kutengeneza headlines kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukasema Hamisa MOBETTO na Rick Ross mapenzi yao kama yameiva hivi kutokana na sehemu ya tag ambayo imeweza kuonekana kupitia katika mitandao ya kijamii katika siku ya jana ama usiku wa kuamkia leo. By the way, unaweza ukasema inawezekana ikawa hii ni aibu kubwa sana pia kuona Hamisa MOBETTO anafanywa hivi tena mbele ya watu mbalimbali na akakubali kurekodiwa. Sasa kwa taarifa za kidukuzi ambazo nilikuwa nazo kwamba penzi lao na Fred VUNJABEI kama limerejea, sijui itakuwaje sasa. Muoaji kama VUNJABEI atawezaje kweli jamani? Sio siri kudate na wasichana maarufu kibongobongo ni kujipa stress kwa kiwango kikubwa sana. Nimepitia comment za watu wengi kuhusiana na hili tukio, lakini naona judgment imekuwa ni asilimia 50/50. Kuna wengine wapo ambao wanaona ni sawa kabisa Hamisa kufanya hivi. Wengine wanasema MOBETTO kubambiwa na kushikwashikwa na Rick Ross, maana yake wanadai kila mtu ana uhuru wa kufanya anachopenda ili mradi tu asivunje sheria za nchi. So kuna wengine ambao wanaona kubambiwa ni sawa na kuna wengine ambao wanaona kubambiwa si sawa, kwa sababu Hamisa ni mwanamitindo ambaye amejiweka kwenye hadhi ya kiwango kikubwa sana na watu walikuwa hawajazoea kumuona kwenye matukio ya namna hii akiwa tena public katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa na kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Sasa wewe unadhani hiki ambacho kinaonekana kufanyika inawezekana ikawa kina faida kwa kiwango gani? Lakini ukatae ukubali, clip kama hizi ni mbaya sana kwa watoto wake Hamisa. Tayari wameshaanza kukua wale watoto wake, na wakiona haya mambo meusi nadhani itakuwa noma sana, kwa sababu MOBETTO inawezekana akawa anafanya sio poa, lile board noma sana na itakuwa Rick Ross mwamba ameruka naye, inawezekana pia usiku, sinajua baada ya hapo. So wale wanaume ambao wanaomuadmire MOBETTO leo lazima wakutane kikaoni. Hakika wamepigwa na kitu kizito sana kutokana na muda ambayo inaonekana kuendelea kuzungumzika sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watoto wake tayari wameshakuwa, wataipokea hii na kwa namna gani inawezekana wao wakaendelea kuipokea katika muktadha ambao unajaribu kuonekana na kuzungumzika. Sawa, inawezekana ikawa ni nzuri, lakini kuna wengine ambao wanaona kwa inawezekana ikawa ni mbaya zaidi katika muktadha ambao unajaribu kupigiwa mstari. So kila mmoja amekuwa na maoni yake kuweza kulizungumzia hilo, na wewe kama mfuatiliaji pia kwenye YouTube channel hii unadhani ni sahihi, ni sawa MOBETTO kufanya haya anayofanya, then anakubali kurekodiwa na kuweza kuchapishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa faida yake yeye mwenyewe, ama inawezekana ikawa ni part of business tu ambayo inaonekana kuweza kupigiwa mstari, maana pale umeonekana kwenye kinywa cha Belea na Hamisa ni modo na tunafahamu inawezekana ikawa ni sehemu ya biashara, ama namna gani ambao wewe unaweza ukazungumza kwenye comment kwenye tukio hili ambalo linaonekana kupewa mstari mkubwa zaidi. Drop maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.